Wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi! Asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo naenda kuonesha njia tofauti tofauti za kufanya perfume yako ikae muda mrefu, yaani ikae masaa 24. So without further ado, let's get to the video. So njia ya kwanza ya kufanya manukato au perfume iweze ikakaa muda mrefu kwenye mwili wako, njia ya kwanza ni unatakiwa upulizie perfume pale unapotoka tu kuoga. Yaani umejifuta vizuri, hapo hapo ndo unatakiwa ujipulizie perfume. Njia ya pili, utachukua mafuta yoyote ya mgando ambayo hayana harufu. So mimi huwa natumia mafuta ya Vaseline. Hakikisha mafuta hayana harufu kabisa. Utachukua kwenye kidole hivi, utajipaka zile sehemu ambazo unajipulizia perfume yako, alafu utajipaka na hapa hivi. Alafu unaweza ukapaka pia na kwenye hizi sehemu za mkono hizi kama mnavyoona hapo. Alafu utachukua perfume yako utajipulizia zile sehemu ulizopaka mafuta kama mnavyoona, na mkono huu utafanya hivyo, na perfume yako itakaa muda mrefu sana, hautakaa uamini, yani itakaa muda mrefu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe utakuwa very surprised. Njia ya tatu ni rahisi sana. So unaweza ukatembea na perfume yako kila mahali, unaweka kwenye mkoba wako, unaenda nayo kila mahali. Ila tatizo huwa linakuja kwamba perfume waga ni nzito sana kwenye pochi, inafanya pochi iwe nzito. Lakini unayo option ya kununua kikopo kidogo cha perfume, wanaziita perfume refillers. Kiko hivi, unajaza perfume yako humu ndani, unaweza ukafungua na ukafunga. Unajaza perfume yako humu ndani, unaifunga, unatembea nayo kila mahali. Kama unataka kujipulizia perfume siku nzima, unayo na wewe. So hii ni option nzuri sana na ni rahisi sana, especially kwa kama perfume haikai muda mrefu. Njia nyingine ni unatakiwa ununue perfume zinazonukia sana, yani zile perfume ambazo ni kali sana sana, yani iwe inanukia sana. Mfano mzuri wa perfume ambayo inanukia sana na inakaa karibia siku nzima kwenye ngozi yako ni perfume ya Paco Rabanne. Hii perfume ukipaka, yani utanukia all day long, yani masaa 24 utanukia, hata yani inabaki mpaka kwenye nguo. So hiyo ndo option nyingine ambayo unaweza ukatumia ili perfume ikae muda mrefu. Njia nyingine ni ya kujipulizia perfume kwenye nguo zako. Hii itakusaidia sana sana sana, hautakaa uamini. Sisi wanadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanatokwa na majasho, kuna wengine ambao hawatokwi na majasho, kuna wengine ambao ngozi zao zimekauka sana, kuna watu wengine ambazo ngozi zao hazijakauka. Nikimaanisha kwamba ngozi zao zinashika mafuta na zingine hazishiki mafuta kabisa. Hivyo basi, unapokuwa unatokwa na majasho kwa mfano, ukajipulizia perfume, jasho mchanganyiko wa perfume, majasho mengine huwa yananuka vibaya. So ile michanganyiko miwili inaweza ikaleta mchanganyiko mwingine ambao ni mpya. Yaani ile harufu ya perfume ya kawaida unaiona sio ile, yani ikichanganyika inakuwa perfume nyingine ya dunia nyingine. So pulizia perfume kwenye nguo zako, itakusaidia sana. Alafu nyingine ni kwamba kama wewe ngozi yako haishiki mafuta, especially kama huku mfano kwetu waga kuna baridi, tuna season inaitwa winter. So kama ngozi haishiki mafuta, hata upakeje mafuta huwa yani haishiki tu. Hivyo basi ukipulizia perfume, perfume na yenyewe inaweza isishike vizuri kwenye ngozi hata kama ukiwa umetoka kuoga. Hivyo basi ni vizuri sana ukipulizia tu kwenye nguo zako, perfume yako itakaa siku nzima na hautaamini. Njia ya mwisho ni hii, kama una hii tabia ya kujipulizia perfume hivi alafu unafanya hivi, please usifanye hivyo, kwa sababu hii inasababisha perfume isikae muda mrefu kwenye ngozi yako. So usifanye hivyo kabisa, yani achana na hii njia ya kujisugua sugua hivi, please. And huo ndo mwisho wa video yetu. Kama umeenjoy hii video, Please usisahau kusubscribe, usisahau kulike na pia share hii video na marafiki zako, na tutaonana in the next video. Bye!